Mademu wengi hawapendi kijana mwenye amekaa.
Yeah.
Ushanielewa? Ati kijana mwenye soshi soshi, wanajua hawana pesa.
Alafu
Inaitwanga life of deception. Unaona, first of all you fool yourself. Unajua ajua kuna tofauti ya ajua mtu ambaye ni mjinga na anajua ni mjinga kuna afadhali. Mwanzo ni mgumu.
Aha.
Mwanzo ni mgumu.
Kulikuwa aha.
Siwezi danganya kwa sababu unajua hii ni ile biashara yenye unafikiria kwanza, mimi ni mwanafunzi, ushaona, watu washanizoea na status fulani na look fulani hivi, ushaona.
Ka status fulani na look fulani
Lakini sasa all of a sudden umechange, wanaona unauza mayai, especially kwanza mademu.
Mayai. What's up watu wangu wa mtandao? Mimi ni Focus tena na hii ni FocusBar TV. Leo tuko sehemu fulani hivi na ni sehemu ya hapa ni wapi kwanza? Hebu tueleze hapa ni wapi?
Hapa ni TUM, hapa hii sehemu inaitwa kwa mlimani, mlimani kwa sababu kuna hii milima milima hapa.
Aha, nimeuliza hivyo kwa sababu huu ni mhusika kamili na ndo mwenye anaweza akatueleza hapa tuko wapi, na nimemkuta hapa na mimi nimefurahia. Siku zote nakuahidi kwamba nakuletea stori za biashara, stori za burudani na kila ambacho kinaibuka. Lakini hii hapa mimi nimeona stori moja ya kijasiriamali kabisa. Wanakuita nani bro?
Mimi wananiita Kassim bana.
Kassim. Kassim, wewe ni nani hapa? Wewe ni mwanafunzi hapa ama ni
Mi ni mwanafunzi actually, nafanya civil engineering hapa.
Civil engineering? Kwa wakomavu.
Kabisa. Huko lazima ukomae kichwa bana.
Awesome. Na by then na ndio maana nimependa sana. Wewe ni mjasiriamali.
Mimi ni mjasiriamali.
Shuleni hapa uko mwaka ngapi kwanza?
Sasa ni mwaka wangu wa tatu sasa.
Mwaka wa tatu. Okay.
Kabisa.
Wewe ni mzaliwa wapi kwanza?
Mimi kuzaliwa nilizaliwa Diani.
Diani.
Nikiwa pale kidogo tukakua kua, alafu tukakuja tukatoka.
Aha.
Ushaona? Tukatoka Diani tukakuja Mombasa.
Aha.
Mombasa tukaenda kuishi Malindi kule.
Malindi. Yeah. Okay.
Malindi tukaenda Taita. Taita tukarudi tena Mombasa. Yaani nimeishi sehemu tofauti.
Mombasa. Hizo sehemu, oh, okay. So sasa hii mwaka wa tatu bado miaka ngapi malize?
Sema bado kama miaka 2 hivi kumaliza miaka 5.
Aha. Nimekuja hapa shughuli shughuli zangu kidogo kidogo nikakuona umeshika vitu zako hivi hapa unapiga biashara. So hapa shule mbali na kusoma wewe unafanya biashara ya mayai.
Ya mayai, ya kuuza mayai tu ya. Sasa hii kama siko session ndo napiga hii biashara ya kuuza mayai.
Wateja wako ni kina nani hapa?
Wateja ni wanafunzi.
Wanafunzi.
Unajua kuna wanafunzi wengi wenye okay, mwanafunzi anataka kwenda kununua student center yetu iko juu, iko mbali kidogo. Sasa kama wanafunzi wanafanya check check check, unajua wanakuwaga busy tu kuanzia asubuhi mpaka jioni. Sasa hawanaga ile time ya kutoka eti kusema ah, wacha mimi niende mahali fulani nikanunue kitu. Sasa mimi ile kuchukua jukumu la kuwapelekea nimetatua ile tatizo.
Ile tatizo.
Kwa sababu wanafunzi wetu, mimi mwenyewe ni mwanafunzi, huwa naona uvivu kutoka hapa kwenda mpaka kule, kama uko na assignment, uko na deadline, uko na project, ushaona. So inakuwaga ugumu sana ni ile kutoka darasani kwenda kuchukua vitu tena kuja ama kwenda kula lunch, lakini nikiwapelekea mayai kidogo
Wewe ukaamua kuziba hilo pengo.
nikaamua kusuluhisha kidogo hilo tatizo.
Aha. Hilo tatizo. Na siku zote wanasema ukitaka kufaulu katika biashara, angalia biashara ambayo unatatua tatizo. Na ndio maana mjasiriamali wetu wa leo amesema kwamba aliona kuna ugumu wa wanafunzi kutafuta kupata bitings kama hizi kwa sababu ziko mbali, yeye akaamua kuleta huduma karibu zaidi.
Kabisa kabisa.
So umefanya hii kazi kwa muda gani ama hii biashara umeendelea kufanya kwa muda gani?
Sasa hii nilianza mwaka jana ambao ni last semester hiyo.
Last semester. Aha.
Sasa hii tuseme kama miezi 4 hivi 5.
Ukianza kulikuwa na ugumu?
Mwanzo ni mgumu.
Aha.
Mwanzo ni mgumu.
Kulikuwa aha.
Siwezi danganya kwa sababu unajua hii ni ile biashara yenye unafikiria kwanza, mimi ni mwanafunzi, ushaona, watu washanizoea na status fulani na look fulani hivi, ushaona.
Ka status fulani na look fulani
Lakini sasa all of a sudden umechange, wanaona unauza mayai, especially kwanza mademu watakuchukulia kama sasa huyu jamaa vipi, ndo yani kama ametupa mbawa yani.
Mayai. Aha, aha.
So unajua watu wanachukulia biashara ya kuuza mayai ni kama umekuwa mshamba, lakini at the end of the day nikakaa nikafikiria nikaona okay, hata mimi nikikaa nikisema okay, hii biashara sitafanya, mimi ndo najua, mimi ndo na feel the pinch kwa sababu mimi ndo nimevaa hicho kiatu, wao hawajui, ushaona.
Yeah, exactly. Hawajui.
Hapa maisha ni yale ya kupose, maisha ya kupose ni yale ya una pose ni kama picha, yani kufake, ushanielewa?
Hawajui.
Haukui real as in, haukui real as in wewe mwenyewe.
Haukui mreal, unajua ile cheers, unajua mtu msema kwamba cheers kwa hata kama umekasirika ama kuna shida fulani una kuweka smile.
Bas.
So hapa watu wanaonyesha maisha fulani hivi ambayo sio ya kwao kiukweli.
Kabisa. Ambao si ya kiukweli, ushaona.
Kumbe kila mtu anajua shida zake.
Unajua wanasema kuna semanga, kuna jamaa mmoja kwa msikiza alikuwa anasema, actually ni preacher, anasema inaitwanga life of deception. Unaona, first of all you fool yourself. Unajua unajua kuna tofauti ya unajua mtu ambaye ni mjinga na anajua ni mjinga kuna afadhali
Kuliko kwa mjinga na hajui kama ni mjinga.
na hujui kama ni mjinga, ushaona, huwa anaitwa mpumbavu.
Uoga anaitwa mpumbavu.
Sasa hapo kuna tofauti. Ushaona? Sasa sisi hapo wanafunzi unajua tunapendanga, okay, unataka kuishi maisha fulani lakini bado haijafika standard. Ushaona? Nataka tuharakishe, okay, tufike mahali fulani lakini bado haijafika. Unajua kufika mahali fulani huwezi ruka hizi ngazi zote ndio ufike pale.
Huwezi, yeah.
Ushaona? Itachukua muda sana. Sasa huwa ni step by step, step by step, step by step ndio ufike pale. Sasa mimi nilikaa chini nikaona okay, niko na bills, sijatoka kwa familia yenye labda nikasema inaweza nisupport kila kitu, kile kidogo nina support nashukuru, lakini inafikia mahali mahitaji yanakuwa mengi, ushaona? Inabidi wewe mwenyewe pia unachangamka kama mtoto wa kiume.
Mtoto wa kiume.
Sasa ikabidi tu nichangamke na hiyo biashara manze.
Na siku zote wanasema mjinga husoma, lakini mpumbavu hata hasomi hata mara moja. So umesema kwamba mwanzo ulikuwa mgumu sana, lakini baadaye watu walikuja wakakuelewa.
Mwanzo ulikuwa mgumu bana. Baadaye mtu alikuja akakaa chini akanielewa mpaka nikakuwa inspiration kwa wengine.
Kwa wengine.
Kwa sababu huwa mtu anataka kufanya kitu lakini kuna ile fear.
Lakini
Fear. Sasa mimi nilikuwa nisha break ile yoke. Ile yoke ya kwamba hii kitu
Watu wanaogopa, tukianza hivi watu wasema huu unayo wapi huu, mbona tuletea mambo ajabu ajabu.
huu vipi mbona uza mayai alafu kijana mdogo mbona uza mayai nini vitu kama, lakini ni biashara kama biashara zingine.
Biashara zingine,
Kwa sababu biashara huanzia hapo, unajua. Mtu kuna mjamaa mmoja kwa namsikiza ananiambia kuanza kitu ndio inakuwaga ngumu, lakini the moment ushaanza kuendelea ni kawaida, ushaona.
Tricky sana. Kuendelea ni kawaida.
Sasa kama haujaanza huwezi jua ugumu wa biashara uko wapi.
Ndio kuna
Huwezi ngoja eti biashara kubwa alafu eti ndio uanze. No. Ile ndogo utakayoanza ndio itakufunza venye utakayo manage ile biashara kubwa.
Kubwa, exactly.
Kama hujafanya ndogo itakuwa ngumu.
Nikuulize, mrembo wako alisemaje ulivyoanza hii biashara? Kwa sababu hapo ndo mtihani.
Ah, hapo unajua ni mtihani, lakini nikianza, lakini hata mimi mpaka sasa si date tuseme niko na mabeste tu, lakini wale appreciate wenye my real circle wale appreciate, lakini mimi kama mpaka sasa wako tu, lakini bado mimi siko tayari.
Mpaka sasa haudate? Bado wewe hauko tayari.
Siko tayari bado.
Unajua mwingine pale anaweza sema ndo maana huyu jamaa anafanya hizi biashara kwa sababu hana mrembo, angekuwa na mrembo angekuwa hawezi fanya biashara.
Sio issue, sidhani
Hivi ni kweli kwamba mahusiano huku vyuoni ni baadhi ya pingamizi ambazo zinafanya wanafunzi they can't realize their potential? Kwa sababu kama wewe, I'm so sure ungekuwa na mmoja angekwambia hata yeye na unataka mimi nikuwe associated na muuza mayai shule.
Sidhani, sidhani mimi, according to mimi actually, kwanza hata nilikuwa na mmoja last year nilikuwa na date, lakini hakuwa alikuwa MKU Thika, hakuwa na issue. Mimi sababu mimi huwa niko straightforward, nimwambia from the word go that mimi nauza mayai na nauza mayai.
Mimi niko na busy kwa shule na nauza mayai.
Hakuwa na shida actually, ali appreciate. Ananiambia mademu wengi hawapendi kijana mwenye amekaa, ushanielewa?
Yeah.
Ati kijana mwenye soshi soshi, wanajua hawana pesa, ushaona?
Alafu wewe mjanja na ni kweli
Huwa hawana pesa. Mademu wengi anataka kijana mwenye anajituma. Wakiona tu unajituma venye huko hivyo, ndo mademu wana appreciate. Unapata demu ako na interest na yeye, hata kama jamaa anashangaa mbona huyu jamaa, mademu anampapatikia, lakini si eti ni juu ya nini, ni juu wanaona huyu jamaa ako willing kufanya kitu chochote ili apate pesa, meaning if all goes south, sitalala njaa,
Huyu jamaa bado anaweza kanipea ugali kwa nyumba.
anaweza nipe ugali kwa nyumba, ushaona? Lakini sasa yule ambaye anachagua hii chagua hii, unaona, at the end of the day lazima you have to provide, kwa sababu mwanaume ni provider na bado ni protector, so hivyo vitu lazima.
Ni kweli.
Yeah.
Tupee siri. Unajua kuna mmoja labda pia ako chuo anaweza akaona video yako, alafu naye pia akataka kujituma kama wewe. Hii siri watu ukiwatajia numbers, sio wote wako na courage ya kwanza.
Kweli.
Faida ya hii biashara wewe mwenyewe umejua ni gani? Labda yai moja unauza shilingi ngapi na ukiuza unauza shilingi ngapi?
Mayai nauza nanunua 15 moja.
15 bob moja. Na ukiuza
Nikiuza nauza 25.
25.
Sasa hapo profit haiwezi kuwa hiyo 10 bob kwa sababu kuna transport kwa hiyo 10 bob, kuna tomato ambayo ndio kachumbari, kuna hizi ma chili hizi, kuna chumvi hapo, kuna nini, so profit za kuja tuseme 7 bob
Bila shaka si Kachumbari. 7 bob. Oh, wish. Pia si mbaya.
kwa yai moja. Hiyo si mbaya.
Si mbaya kwa sababu hiyo ni kama 50% kwa sababu kama umebuy 15 yeah, si ndio unapata 7 bob hapo umepata kama 50% profit, ndio?
Sasa Sema kama 50% profit, yeah.
Approximately.
So like siri ni kujituma, kuna kitu chingine. Siri ni hard work, discipline na hard work, discipline, hard work, discipline. Hizo tu vitu mbili.
Kujiamini kwamba mambo inasonga.
Hivyo tu pole pole tu na kusave.
Ongea na kijana mwingine pale ambaye ametamani kuanzisha lakini amekuwa na uoga kwamba hey, warembo wataniona kama mimi, kwani mimi ndo nani ni? Hebu mwambie, ongea nao.
Kwa hii biashara mi chenye naweza sema tu ama chenye naweza advise mtu ni na maisha, as in Chenye una feel kabisa wewe unataka kufanya na moyo wako, usiogopa, ushaona, kwa sababu kile kitu ambacho unaogopa ndio ambacho kitakufanya ufanye nini, usonge mbele ama move to the another step.
Kwa biashara na maisha.
What scares you actually, unaona, ndio ambayo inakuchange. Anything that scares a person, it changes that person. So usikuwe worried, fear not, fear not. Even the Bible says that fear not. So wewe usiogope, like anything unataka kuachieve in your life, in your anything, either spiritual, either in this life, any goal that you feel like you want, you just do it. Plus write down your vision. Make sure you write down your vision. Make it clear, unaona, make it known to you and to God.
Andika, andika vision yako ikuwe clear, uitambue mwenyewe na Mungu aitambue.
That's it. Kabisa.
Utafaulu.
Utafaulu.
Bro, sisi tumefurahia sana kuongea na wewe, tumeshukuru sana kwa muda wako.
Bana, mbarikiwe.
Unajua hata sisi umetuinspire. Unajua tukiangalia ukweli kabisa vijana kufanya kitu kama ambacho wanafanya ni wachache sana kama wapo.
Kabisa.
Na wengi wao ndo wao wenye umesema wanajifanya wanaishi maisha fulani hivi ya kujikataa, kukataa uhalisia wa maisha, kujiinua mahali fulani ambapo si ukweli kwamba hapo ndo kwao, lakini imependeza sana kuona kama kuna vijana ambao bado wanaweza wakafanya vitu vya kiukweli, kujisaidia wenyewe maisha na pia hata jamii zao nyumbani.
Nashukuru. Nashukuru.
Tumeshukuru sana.
Nashukuru.
Mtazamaji wa FocusBar TV, huu ni mfano halisi ama halisia wa ujasiriamali, na ndio maana sisi tumesema tunakuletea hii kwa sababu itakusaidia. Inaweza kusaidia wewe ambaye kwenyu mko ni matajiri, lakini kuna kijana mmoja pale mwingine ambaye amekuwa akisita sana kuanza kitu cha kwake mwenyewe, itamsaidia. Tumeshukuru sana bro.
Nashukuru sana bro.
Pamoja pamoja.
Wazi.